Ya gava imekuwa ikikuliwa na watu kadhaa. 2022 tuliapply hiyo choo kwa admin mwenye alikuwa anaitwa Mr. Wamai. Tuka-apply hiyo choo, tukazungushwa, kuna watu walikuwa na hiyo choo mbeleni. Wakakuja wakanyang'anywa na watu wawili. Sasa juzi tukasema tu-apply hiyo choo, juu wale watu wenye walipatiwa hiyo choo wapewa MOU ya 2 years. Tukachukua jitihada kama hii kikundi yetu ya Mountain Mover, tukaenda tuka-apply, tukatumia CS secretary wa county Bwana Mwaura. Asante sana Mwaura, ulitureceive mzuri sana. Na PA wako bado tunamrudishia shukrani kwa sababu alitupokea mzuri na akachukua malalamishi yetu, ambapo alichukua hiyo barua akaituma kwa Minister of Health Madam Roslyn, na yeye pia akakubali kutupigia muhuri. Mahali shida ilitokea ni kwa Public Health Officer Gashomba na Elizabeth. Wakati tulipeleka hiyo barua kwao ndio watupigie muhuri, walianza kusema ati hawajui hiyo MOU yao watu wengine na expire lini. Of which mtu ako kwa ofisi ya gava anawezaje kosa kushindwa? Kama mimi tulikuwa tunataka Madam Governor tuangalilie hao watu hiyo ofisi ya Public Health, Mr. Gashomba na huyo mwingine anaitwa Elizabeth.
Tumekuja hapa kwa sababu ya hii choo ya government, ama tumekuja pamoja ndo tushikane na mayouth, ndio at least hizi vitu to create empowerment na to create empowerment na wote tukuje pamoja, at least hii gava yetu, kwa sababu imetuambia ndio sisi ndo leaders wa kesho, na sasa kesho ni leo.
Public Health haitupei ile service tunataka kwa stage ya Kinangop. So hii jeshi ya group ya Mountain Mover tumedecide si tuko pande ya gava, senator, tunasema tuko pande yenu, mtutetee, tunataka haki, haki itendeke kwa hii nchi yetu, maana wakati umeisha, muda umeyoyoma, ule wa kupewa shilingi 10 niishi kuwa maskini.
Mimi na venye ninajua ni kwamba wenye wanafanya hiyo kazi sasa hivi hawajamaliza muda wao, na ni ya kwamba hawa vijana lazima wangekuwa wamepitia katika njia na sheria ambazo zinahitajika katika kuacquire kurun hiyo choo. Kwa hivyo mimi sijajua kwa nini wameenda kuingilia wengine, na wao hata wakitaka, hakuna mtu amezuiliwa kupata nafasi ya kufanya kazi ama kuendeleza hiyo kazi ya kuosha na kulipisha hiyo choo, na hakuna mtu ambaye nimependekeza. Hata wao hawajakuja kwangu nikasema ati hawatapewa. Kwa hivyo ni jambo ambalo linahatarisha maisha ya watu, kwa sababu huwezi usimame mahali ufukuze watu. Choo huhitaji watu ambao wanaosha. Sasa hivi nasikia wameandika choo ni free. Sasa ni free, lakini ni nani ata maintain the hygiene ambayo iko hapo? Na si vizuri hata kama unataka kufanya kazi katika nchi ya Kenya, kuna sheria ambazo hutumika. Lazima utumie na upitie njia ya sheria ili hata wewe upate haki. Na mimi nitawaambia hivi, sitaungana na wao kufanya ambayo, na wananchi wananiambia ya kwamba hata wao wamepinga hiyo maneno na free. Wao hawajashindwa na kulipa, hata kama wao wanataka kulipisha, waende kupitia sheria, wafanye all the legal requirement. Hakuna mtu amezuiliwa kurun hiyo choo, hata ukiwa ni nani ama ukiwa ni nani, bora umehitimu, either mkiwa kwa kikundi, either ukiwa peke yako, na hakuna mtu ambaye mimi nimesema ati huyu ndiye atairan. Ni kwamba umepitia sheria.